Mchana wa leo majira ya saa 8 mchana, msemaji wa Dar es Salaam Young Africans Haji Manara alikutana na waandishi wa habari kwa ajili ya kuzungumzia sakata lake yeye na kamati ya maadili ya TFF ambayo ilimpa hukumu baada tu ya kubainika Haji Manara alikuwa na makosa ya kubishana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF ndugu Wallace Karia. Lakini Haji Manara hii leo amezungumza mengi, lakini kubwa zaidi amezungumzia ishu nzima ambayo ilitokea kwenye mchezo wa fainali baina ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastal Union pale jijini Arusha, na baada ya tukio la yeye kujibizana na rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na Haji Manara ameeleza kuwa kamati ya maadili imeweza kutoa hukumu dhidi yake, lakini hukumu hiyo yeye anaikataa kwani ameonewa. Haji Manara akaeleza kuwa rais wa TFF Wallace Karia alizungumza maneno makali ambayo yalimkwaza kiukweli. Pia Haji Manara akaendelea kwa kusema kuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linaloongozwa na Wallace Karia ni kama linakandamiza watu na ndio imekuwa uongozi wa kwanza kuwafungia watu wengi katika tasnia nzima ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Lakini baada tu ya Manara kuongea maneno hayo, TFF nao wametoa taarifa rasmi ambayo moja kwa moja imemlenga Haji Manara. TFF wametoa taarifa inayosomeka kama ifuatavyo. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao TFF wametoa taarifa ifuatayo. Katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Kidao Wilfred amesikitishwa na madai ya aliyekuwa afisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kuwa alimuomba msamaha kwa maelezo kuwa rais wa TFF Wallace Karia alifanya makosa. Kidao amesema maneno hayo si ya kweli na sekretariat ya TFF haina nafasi ya kuendelea kuzungumzia jambo ambalo tayari limetolewa maamuzi na chombo huru cha TFF Julai 21 mwaka 2022. Kamati ya maadili ya TFF ilimfungia Manara kujihusisha na mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa miaka miwili na kumpiga faini ya Tanzania shilingi milioni 20 kwa kosa la kumtishia na kumdhalilisha rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Hiyo ni taarifa ambayo TFF wameitoa baada tu ya Haji Manara kutoa malalamiko yake na kusema kuwa haifahamu wala haitambui hukumu waliopewa dhidi ya TFF na kuongeza kuwa rais wa TFF ndiye mwenye makosa.